بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, darsa kitabu Tauhid, na tuko katika masail ya darsa ambayo tumeisoma juzi, ya darsa tuliyosoma juzi ile ambayo duai ila shahadati an la ilaha illa Allah, babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunasoma masaili yake tangu jana. Jana tumesoma mpaka la 17, 17, nayo ikhbaru bi annaha la tuhujabu, yani kutoa habari kwamba dua ya mtu madhulumu haizuiliwi kati yake na Allah. Leo tunasoma athaminata ashara, la 18, anasema min adillati tauhid, katika dalili za tauhidi, ma jara ala sayyidil mursalin, ni yale ambayo yaliyopita kwa bwana wa mitume, wasadati alawliyai, na mabwana wa mawalii wa Allah, min almashaqqati waljui walwabai, kutokana na mashaka waliyopata na njaa na maradhi mbalimbali waliyopata kwa sababu ya tauhidi, yote kwa sababu ya kupokesha Allah, kwa sababu waliteswa na washirikina, wakawekwa na njaa na washirikina, wakazuiliwa hata kuuziwa, kwa sababu ya nini? Tauhidi tu, kumpokesha Allah. Pia tasita ashara, la 19, qauluhu, kauli yake aliposema la utiyanna raya ila akhirihi. Tumepata kujua aliposema kwamba nitampa bendera ila akhiri, mpaka mwisho wake. Hapa pana alamun min a'lami nubuwa, kuna alama katika alama za utume katika maneno haya mpaka mwisho wake kuna alama katika alama za utume. Kwa mtampa aya mtu raya bendera mtu ambaye ataifungua Allah kupitia yeye miji hiyo, atampa ushindi maana katika hivyo vita. Kwa hiyo ni alama katika alama ya utume, na kajua ni nani wa kupewa, mtu ambaye yuhibbu Allah wa rasul, anampenda Allah na mtume wake, na vile vile Allah na mtume wake wanampenda mtu huyo, na alikuwa Ali kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mtume alitambua hilo mwanzo, ni dalili ya utume maneno hayo. Wala 20, jambo la 20 tulilojifunza hapa, tafluhu fi ainihi, kule kupuliza kwake mtume sallallahu alayhi wasallam katika macho yake Ali. Pia alamun min a'lamiha, ni alama katika alama za huo utume aidha vile vile. Wewe hata ukipuliza hawezi kupoa macho, lakini kwa mtume kapuliza kapona, kama hakuumwa sana macho, kama hakuwa na wajibu kama tulivyosoma pale. Kwa hiyo ni dalili ya kujua alama za utume. Hadi ya ashara la hadi ya 20 11 tumepata kujua fadhila tu Ali, fadhila za Ali, kwamba Ali mtu mwenye fadhila kubwa kwa sababu wengine, kwamba kiasi kwamba yeye ndio mtu aliyopewa bendera, ndiye mtu ambaye anapendwa na Allah na mtume wake, na yeye anawapenda Allah na mtume wake. Hata kama hapo wengine wanapenda, lakini yeye alichukua namba moja, huyo ana fadhila za peke yake. Na kupitia mikononi mwake yeye ndio alikuwa ashatambua mtume sasa kwamba yeye atafungua Allah miji kupitia mikono kwake yeye Ali akiwa ni kiongozi. Athaniyata wa ishirun, 22, tumepata kujua fadhlu sahaba fi daukihim tilka laila, yani fadhila za masahaba kutokana na kule kukesha kwao usiku ule, kwamba kila mmoja wanalizungumza swala lile, kila mmoja anataka apate yeye ile, kwamba wana fadhila, kwamba kila mmoja anatamani zile kwa yeye ndo awe atachukua bendera ile. Pia wa shughulihim an bisharati alfathi, na kushughulikiwa kwao kutokana na bishara za kufunguliwa, kupata ufunguzi, kwamba ile miji itafunguliwa kwa mtu huyo nitakayempa bendera, Allah ataifungua. Kwa hiyo kumewashughulisha wao juu swala lile, wakakasha wakesha kucha kuulizana na kufikiria nani atapewa bendera, na kila mmoja akitamani awe yeye. Thalithu ishirini ila 23, al-imanu bilqadari lihusuliha, kuamini bilqadari, qadari, makadirio ya Allah, lihusuliha, ili kuweza kuyapata hayo. Liman lam yas'a laha, kwa yule ambaye hakuyaendea mbio hayo.
Yani kuamini kwamba kadari Allah akishakukadiria jambo basi yatapatikana hata kama yule ambaye hakuendea mbio. Pia wamanaiha, na kuzuiliwa haya, amman saa, kutokana na yule ambaye amman saa, kutokana na yule aliendea mbio, kwa sababu Allah akashakadiria kwamba Ali apewe bendera. Kwa hiyo masahaba wao waliliendea mbio kulitaka ile swala walipate. Ali anaumwa hivyo kwake hana habari za masuala hayo, lakini Allah akashakadiria, makadirio yakaenda kwa Ali ndio akapewa bendera, kwa sababu ni kadari ya Allah tayari imeshapita. Kwa hiyo kuna kuamini kadari hapa, al-imanu bil qadari, kuamini kwamba makadirio ya Allah ndio iliyofanya husuli ya kupata ile bendera Ali, na yeye hakuwa na liendea mbio swala la bendera, hakuwa anajua masababu masuala hayo, lakini wakakuzuiliwa wale ambao waliendea mbio, masahaba wote walijua na kila mmoja akatamani yeye, na wakakesha usiku kucha kulifikiria hilo ili wapate ile bendera, lakini wakazuiliwa, hawakupata bendera ile, kapata yeye. Arabi 20 24 anasema al-adabu fi qawlihi ala rislika, adabu, tumejifunza adabu katika kauli yake aliposema ala rislika, yani utogue katika sehemu yako hiyo hiyo hapo, ni katika adabu hizo. Alkhamisata wa 20 25 da'watu ila alislam qabla alqital. Tumejifunza hapa kwamba inatakiwa kwanza kulingania watu, kuwaita watu kwenda katika Uislamu kabla ya kupigana nao vita, kuwapiga vita. Kwanza uwalinganie kwanza, watapokataa ndio utawapiga vita. Asadisa wa 20 26 annahu, tumejifunza kwamba hakika yake mashru'un liman du'iya qabla dhalika waqutilu, ni sheria kwa yule ambaye atakaye ataitwa kabla ya hivyo vita, na wakutilu, na akapigana akapigwa vita, wakutilu, na wakapigwa wakauliwa, manake wakapigwa wakauliwa. Ni sheria kwamba kashaitwa kwanza, kashalinganiwa, lakini kakataa, baadaye akaja akapigwa vita akauliwa. 27 27 anasema da'watu bihikmati, ni kulingania watu kwa hikma, liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema akhbiruhum bima yajibu alaihim, Yani wape habari wao kwa yale ambaye yana wajibu kwa wao, yani lazim kwa sababu wao yafanye wao. Kwa hiyo wape habari. Hii ni hikma akatumia, hakutaka kuwa force, lakini wape habari kwamba nyinyi mnawajibika muwe hivi, mfanye hivi, mfanye hivi kiutaratibu, kwa hikma. Pia 28 28 tujajifunza maarifa tu bihaqi llahi fil Islam, tumepata kujua haki ya Allah katika Uislamu. Na haki ya Allah katika Uislamu ni kuabudiwa na asishirikishwe na chochote. Atasa 20 29 tasiatu 20 thawabu ni kupata thawabu man ihtada ala yadaihi rajulun wahid, yani thawabu atakazozipata mtu yule ambaye atakaongoka katika kupitia mikono yake yeye, mtu mmoja tu akiongoka, basi thawabu zake kuliko hamru naim, kuliko ngamia mwekundu, kwa thawabu nyingi. Athalathun la 30 alhalfu ala alfutya. Tumejifunza alhalfu ala alfutya, yani kiapo ala alfutya, katika futia, katika kutoa fatwa. Tumejifunza hapo. Kwa hapo aliposema kwamba kesho la utiyanna, hapa hapo araya ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbunahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, nitampa bendera kesho yule ambaye mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na yeye Allah anampenda na mtume wake anampenda mtume. Kwa hiyo kaa hapo hapo. Kwa hiyo tumejifunza katika jambo hilo vile vile hapo. Alhalfu kiapo ala alfutia, kwa kiapo katika kutaka kulifutisha jambo, kulipitisha jambo. Inshallah darasa yetu itaishia hapa leo, tutakuja kuangalia kesho katika babu tafsiru tauhid wa shahadatu an la ilaha illa Allah. Mlango huu wa tafsiri tauhidi na hiyo shahadatu la ilaha illa Allah tutakuja kuitafsiri kuijua maana yake nini. Na hii la ilaha illa Allah mtu anatakiwa aijue maana yake, muktadhaha wa hikmiha, na hii ili aiamini hivyo na ajue, anajua kwamba maana yake nini na muktadha wake nini, maana yake yale yanayotakiwa kufanyika baada ya kuikubali la ilaha illa Allah, mambo gani ndio yanalaikiana nayo, maana yake uyafanye, na mambo gani hayalaikiani nayo uyafanye ukisha kuikubali la ilaha illa Allah. Hii tutakuja kuangalia kesho insha Allah taala katika darasa yetu ya kesho. Leo tunaktafi bihadha, alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.